Akiongea wakati alipozindua zoezi hilo ambalo lilifanyika Mto Kuywa, wadi ya Matule kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Webuye Magharibi Edong' Nanok aliwarai wakazi kutunza miti hiyo na kutaka kila Mkenya kupanda angalau mti mmoja kila siku na kushukuru mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kusaidia kufanikisha mradi huo wa serikali, huku mwenyekiti wa River Kuywa Water Users Association Julius Nasongo akiahidi kushirikiana na kutunza miti hiyo.
So we are planting trees everywhere. We want to take advantage of the current rains. I think you have been seeing a lot of rains. Yeah, we want to take advantage and ensure that we plant as many trees as possible. And we want to thank Bwana Ongulo and your organization for donating to us 1,000 tree seedlings. Hebu mpige makofi. 1,000. 1,000 is not a small number. In those other areas, we are also planting over 2,000 because we have, I think, slightly over 2,000 seedlings that we have already received, and we have distributed them to the chiefs to ensure that they plant in other areas. They will be given beehives, mizinga, na ile asali itatoka kwa hiyo mizinga itakuwa ya nani?
Msimamizi wa elimu kaunti ndogo hiyo James Duma akitaka miti ya matunda kukumbatia zaidi katika zoezi hilo, swala lililotiliwa mkazo na kaimu msaidizi katika kaunti ndogo hiyo kwenye serikali ya kaunti ya Bungoma Eunice Simuli, akisema miti ya matunda itasaidia kuimarisha lishe bora.
Hii ni nchi yetu, lazima tuilinde vizuri, lazima tuhakikishe kwamba mazingira ya nchi yetu yanakuwa vizuri. Upanzi wa miti tumeanza kufanya kwa mashule, mumeona tukipanda miti kwa shule, si ndio?
Nasema kwamba tukipanda hizi miti, also have an opportunity kupanda miti nyumbani kwako. Mmesikia? Na kama if you have a bigger compound, you can mix. You can major mostly on fruit trees so that we take care of the nutrition value of our families. As we plant the trees and take care of Mother Nature, also take care of our families. Our children are at home. Encourage them to plant even more trees.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakiongozwa na Manuela Pastor na Chris Ongulo wameahidi kupanda miti katika sehemu za chemchemi na pia kutoa mizinga ya nyuki kwa faida wakulima wanaolinda miti hiyo.
To work together with you in many ways, and thank you for this collaboration. We feel today very humbled and very honored to be with you, to help also to plant trees, which is very important for the climate.
It's really an honor to be here and be in this national public holiday for the first time planting trees with you. And what I hope, and with me also all the other leaders from Boehringer Ingelheim and Making More Health, I hope that it will bring you good luck, good fortune, good food, and a wonderful community that you have here already in place.
Twika mzigo tunataka kupanda along all the river zones, na majorly tuna target the River Nzoia river banks, na tunataka tuanzishie huku na tutapeleka all the way up to Lake Victoria. So naomba wengine, washikadau wengine, tushirikiane, tukue pamoja ili tufanikishe hii mradi. Ni ya kwamba hatupandi tu miti peke yake, tutapeana beehives alongside kwa wale ambao watakuwa wamechunga miti mzuri, ili baadaye waendelee kutoa asali badala ya kuendelea kuharibu sehemu zetu za chemichemi.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.